Yes, ni siku ya uzinduzi ikiwa ni premiere ya video ya Sosomola na Msosomola ya kwake SHETTA, na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kwenye premiere ya video hii ni HAMADAI. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa, kama kabisa.
Uko vizuri? Wewe ni mwanafamilia, of course nikikuangalia wewe na SHETTA mmekuwa ni watu ambao mko karibu kwa muda mrefu tangu ambapo wewe unatoka HAMADAI tunakufahamu kwa uzuri. SHETTA amekuwa ni miongoni mwa mamenta wako wazuri. Unajisikiaje kwanza kuwepo siku ya leo hapa kwenye uzinduzi wa video yake?
Ni good kwa sababu kama ulivyosema SHETTA ni my brother since day one na tumekuwa tukifanya mambo mengi, lakini pia wimbo wa Namsosomola nina historia nao pia. Sio mimi ambaye ndio official songwriter wa wimbo huu, no, lakini nilishiriki kwenye namna moja ama nyingine uwepo wangu, lakini pia kwenye baadhi ya vitu ambavyo ushauri na nini na nini pia nilihusika navyo. Kwa hiyo ni wimbo ambao naufahamu. Mbali na kufahamu wimbo, kuwa kwenye mwaliko wa tukio kama hili ni special kwangu kwa sababu unapoalikwa ni imeleta maana kwamba wewe ni muhimu kuwepo kwenye tukio hilo. So
Kwa maelezo yako ni kwamba pengine ulishiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kuchangia mawazo ya ngoma hii na nini. Mimi nataka utuelezee moment ya ngoma ambavyo ilikuwa ikitengenezwa na wewe ulivyokuwepo, ilikuwaje kwenye kutengeneza hii ngoma?
kwa sababu tunachokizungumzia ni miaka 4 imepita tangu wimbo huu umeandikwa. So miaka 4 hata The Mafik haikuwepo. Umeona mambo ni mengi, historia yake kidogo sio ndefu sana wala sio fupi sana wala sio kubwa wala sio ndogo. Ni changamoto za kawaida za hapa na pale kwenye swala la uandishi ama la kurekodi studio, lakini vitu vingine ni vya kawaida, ni kama recording za kawaida zinavyokuwaga. Yeah.
Okay, nimekuwa nikikutana na hii comment kwa watu wengi sana. Sijui labda ni mimi peke yangu ndo nakuwa nakutana nazo kwamba HAMADAI anasifika kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana uandishi mzuri sana. Lakini watu wanasema kwa nini HAMADAI anasifika kwenye uandishi, lakini inapokuja swala la yeye kuonekana kama ana nafasi kubwa zaidi, inakuwa kama bado watu hawamchukulii kwa ukubwa ule ambao HAMADAI anatakiwa achukuliwe.
Aha. Mimi nafikiri kila kitu kinaenda na wakati. Umeona bana, mimi nimeanza kuandika before sijawa HAMADAI, yani sijakuwa kwenye mainstream. Yani watu hawajanitambua kama HAMADAI, mimi nimeanza kuandika nyimbo za wasanii. Kwa hiyo nikisema hapa nilipo ndio nipo vile vile kama ambavyo nilikuwa huko, nitakuwa namkufuru pia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kwa binafsi najiona nilipotoka na nilipo sasa hivi nimevuka hatua kubwa sana. So kwa sababu nimeweza kuvuka hatua nilizokuwa nimetokea mpaka niko hapa, basi naamini nitatoka hapa pia na kwenda sehemu ambayo natarajia kufika. Yeah.
Imekuwa ni tabia ya kawaida sasa hivi kwa mtu kuandika ngoma, kushiriki kwenye ngoma, lakini yule ambaye amemwandikia unakuta ha recognize kile kitu kimefanyika na mtu fulani. Wewe kama mwandishi na umekuwa ukiwaandikia watu wengi, inapokuwa inatokea situation kama hii, wewe unajisikiaje ama inakuwa ni part ya makubaliano?
Sijisikii chochote. Alafu nahisi ni sio swala la upande wangu kulijaji sana, afu sijali hicho kwa sababu mimi naamini nimeplay part yangu. Yule ambaye nimeweza kufanya kumplayia part hiyo, hii ni wajibu wake kutoa shout out au kutoa credit kwa HAMADAI ama asitoe. Lakini unaambiwa usigombane na mpishi. Umeona bwana, eh? Wala au usiibe chakula, iba mpishi. So kama umeweza kufanya hivyo na mimi ni yule yule, si utarudi? Yeah.
HAMADAI, una ngoma na Alikiba na ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana, na of course mimi nataka nifahamu kwenye career yako imeongeza kitu gani, na the way ambavyo umeona haya mapokezi ya ngoma ya wewe na Alikiba imekuwaje?
Mapokezi ni makubwa sana. Namshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla. Wameupokea wimbo huu kwa ukubwa. Yaani sijui namna gani ya kuielezea, lakini mafanikio ni makubwa, mapokezi ni makubwa.
Yeah, that's it.
Alikiba, ukipewa nafasi ya kumwongelea Alikiba kwa vile ambavyo ameonyesha support kwako, unaweza ukamwambia nini? Ama mtu ambaye anamfahamu Alikiba kwa nje anaweza akasema kama Alikiba ni mtu ambaye ni ngumu sana kutoa support kwa mtu mpaka aone ana namna fulani, ana uwezo na vitu kama hivyo.
Kwa upande wangu Alikiba ni my brother. Hata kabla hajalifanya hili la kuingiza sauti yake kwenye wimbo wangu, since ni watu ambao tunaishi vizuri, ananisupport, ananishauri, ni mtu ambaye nipo naye karibu. Lakini before watu hawajamtambua HAMADAI kama HAMADAI kwenye mainstream, HAMADAI alikuwa pia back vocal kipindi hicho wa Alikiba. Umeona bwana, yani Alikiba ulikuwa hawezi kwenda kwenye show bila HAMADAI. Yani kwamba anaamini akiwa na HAMADAI anakuwa ameondoka na jembe. Umeona bana? So nafikiri ni vitu ambavyo sio vya kuvizungumzia sana, ibaki tu kusema kwamba Alikiba ni my brother, ni mtu ambaye ananisupport na mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia kabla sijawa HAMADAI. So hii ni kama bahati kwangu kufanya kitu na mtu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao naangalia. Yeah.
Ni hii pekee ama kuna project nyingine tutegemee zitatoka?
Hata hili pia halikutegemewa. So watu waendelee kuwa macho na HAMADAI, mengi makubwa yanakuja.
Yeah, speaking of SHETTA, ni tuseme ni mtu ambaye The Mafik ndio ilikuwa familia yake, na mpaka sasa hivi tunaona wewe ndio mtu ambaye uko karibu sana na SHETTA.
Nilikwambia na Msosomola ni wimbo ambao umetengenezwa kabla ya The Mafik kuwepo au kuja. So umeelewa vizuri. Kwa hiyo peke yake inaleta, ina connect kwamba mimi na SHETTA ni watu ambao tulikuwa tupo karibu kabla hata ya The Mafik. So ibaki kuwa kwamba ni my brother tokea huko, yani ni mtu ambaye nimefanya naye mambo mengi sana.
Yeah, The Mafik mlikuwa watatu, kwa bahati mbaya mwenzenu ametangulia, lakini kuna mtu kama Rhino King pengine tulitamani kuona kama angekuwepo hapa. Unafikiri kuna lolote labda pengine yeye na SHETTA?
Sio shughuli yangu hii, ni shughuli ya SHETTA. Mimi ni mwalikwa. So sidhani kama ni swali sahihi mimi kulijibu why hayupo.
Yeah, lakini pia watu wanaendelea kusema kwamba HAMADAI na RHINO still kama hawako pamoja tangu ambavyo ilikuwa zamani, pengine tulivyowazoea. Hii inatengeneza utofauti kutokana na nyinyi baada ya kufarakana na vitu kama hivi.
Hamna, hatujafarakana. Ni kitu ambacho kilikuwa kinatufanya tuwe pamoja muda wote. Twende wote sehemu, turudi wote, tuonekane pamoja muda wote. Hakipo sasa hivi. Ina maana ni ngumu tena kuona kwamba HAMADAI yupo na RHINO muda wote. Lakini sio kwamba mimi na RHINO kuna tatizo au kuna ugomvi au kuna mtafaruku wowote, no. He's my brother. Umeona bana, hakuna mwenye tatizo na mwenzie, na watu wasitengeneze tengeneze hayo mambo. Ila tu hatupo karibu kwa sababu kilichokuwa kinatuweka karibu mimi na yeye kwa muda mwingi hakipo kwa sasa hivi. Na maana tunaizungumzia The Mafik. The Mafik haipo. Sasa hivi unamzungumzia HAMADAI. Kwa hiyo ukiona HAMADAI yupo kwenye tukio fulani, basi ni tukio ambalo linamuhusu, ndio maana yupo. Yeah.
Kwa kipindi hicho na I'm sure mlikuwa mmefanya kazi nyingi sana na zimebaki pengine baada ya The Mafik kuondoka. Hakuna idea yoyote ambayo imekuja kati yenu nyinyi kwamba pengine tuachie baadhi ya ngoma ambazo tulikuwa tumezifanya,
Yeah. Sidhani kama ni muda sahihi wa kuzungumzia hapa. Yeah.
lakini hiyo idea ipo.
Sidhani kama ni muda sahihi.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.